Hamdi sana ni zake mwenye uhai manani, hakuna wapili wake alinganaye kwa shani, milele hudumu peke, wengine wafu jamani, kupenda ghairi yake ni kuingia kadhibani. Iwe siku mubaraka, Subhana anionaye. Yeye ni mpendwa kina, wengine ni wageni, ni muweza Subhana, mwenye kudura za fani, neema zake ni pana, yatupasa shukurani. Sote yeye katu sana, wanadamu mpendeni. Iwe siku mubaraka, Subhana anionaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wasikilizaji, kama ilivyo kawaida, hiki ni kipindi chetu ambacho kinajulikana kila siku kwa kuwaita watu mbalimbali wakiwa wanatoa historia zao namna gani walivyojiunga na jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Vile vile kuna baadhi ya watu huwa wanaeleza historia ya jamaati nzima jinsi gani ilivyoingia katika maeneo yao, lakini kwa leo ninao mbele yenu hapa mgeni wangu ambaye nitamtaka ajitambulishe kwenu ili muweze kumfahamu, na kisha baada ya hapo tutakuwa tunaendelea na kipindi chetu kama kawaida, kama ilivyo ada kwamba kipindi chetu kwa mgeni wetu wa leo itakuwa anaeleza historia yake namna gani alivyojiunga na jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, neema gani aliipata baada ya kujiunga na jumuiya hii ya Ahmadiyya. Kwa hivyo mgeni wangu, naomba jitambulishe ili watu wafahamu kwamba katika siku ya leo nani yuko mbele yao kwa ajili ya kusikiliza historia yake jinsi alivyojiunga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina ninaitwa Mwalimu Qais Ally, ni mzaliwa wa wilaya ya Masasi, maeneo katika tawi moja linaitwa tawi la Nanjota. Nimejiunga katika jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya mwaka 1990. Kifupi ni kwamba katika maeneo yetu kwa muda mrefu tulikuwa hatujapata ujumbe huu wa jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Kulikuwa na mzee wetu mmoja, yeye alikuwa ni shekhe wa kata ya Nanjota, alikuwa ni shekhe wa Kisuni. Ni shehe ambaye kwa hakika katika maeneo yale ya Nanjota tulimwamini sana kutokana na elimu kubwa ambayo alikuwa nayo kupita mashehe wote katika kata ile. Yeye safari fulani alifunga safari akatembelea jijini Dar es Salaam katika shughuli zake za kawaida. Kwa bahati nzuri, alipofika katika jiji la Dar es Salaam, sina hakika kwamba yeye alishawishiwa na nani, lakini alijikuta ametembelea Masjidi Salam Mnazi Mmoja. Msikiti huu ni msikiti wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, na alipofika pale alipata ujumbe huu wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Yeye hakusita, mara moja baada ya kuupata ujumbe huu wa Masihi aliyeahidiwa, akaamua kujaza baiati kwa maana ya kujiunga katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Aliporudi nyumbani, kwa sababu alikuwa ni shekhe mkubwa, Wasuni wakakusanyika ili kwenda kumsalimu shekhe wao. Basi alipokutana na waumini wake, yeye mara moja hakusita, akawaeleza ya kwamba safari yangu nimerudi salama, lakini jambo kubwa nililokuja nalo, ndugu zangu, na kufahamisheni ya kwamba wakati huu tuliyekuwa nao ni wakati ambao mtu mkubwa sana ambaye ni nabii wa Mwenyezi Mungu ameshadhihiri, naye si mwingine ni Masihi aliyeahidiwa, ni mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, kwa jina anaitwa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam. Jambo hili kwa hakika, kwa kuwa lilikuwa halijafahamika katika maeneo yetu ya Nanjota, lilikuwa ni jambo jipya na lilikuwa ni jambo geni na lilikuwa ni jambo ambalo pengine lilileta utata mkubwa sana, kwa sababu watu hawakumuelewa, wazee maarufu hawakumuelewa, jambo ambalo wazee wa maeneo yale walitaka ajieleze vizuri, kwa sababu ni jambo ambalo kwao lilikuwa ni geni na ni jambo ambalo walikuwa hawajalisikia. Siku moja akakubali wito wao, akalazimika kwenda msikitini, msikiti mkubwa kabisa wa Ijumaa, na kwenda kutangaza rasmi kwamba yeye amejiunga na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kwa hiyo alipofika msikitini akawatangazia ya kwamba ni kweli kama mulivyosikia mitaani, kama mulivyopata habari na watu mbalimbali, ya kwamba mimi nimejiunga katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kwa sababu ni mtu mkubwa sana, ni shehe wa kata, jambo hili likaenea hata katika vijiji vya jirani vya kata hii ya Nanjota, jambo ambalo kwa hakika lilileta msisimko mkubwa sana. Hatimaye vuguvugu hili likaingia katika kijiji chetu cha Milunda. Mimi binafsi ninayezungumza bado ilikuwa naendelea kusoma kwa shekhe wangu mmoja ambaye kwa jina anaitwa, tulizoea kumuita Mwalimu Rashidi, lakini kwa hakika yule alikuwa ni shekhe wa kijiji, alikuwa anaitwa Shekhe Rashidi. Basi wakati naendelea kusoma, yule shekhe wa kata ambaye alijiunga na jumuiya hii, ambaye kwa jina anaitwa Bwana Rajabu Abdul Karim Mwambiko, yeye kwa bahati mzuri alikuwa na mke wa pili pale, aliolea pale Milunda. Kwa hiyo mimi nikapata nafasi wakati anapotembelea pale kwa mkewe, mimi najaribu kumuuliza maswali, najaribu kumhoji. Hatimaye polepole yale mahubiri yakawa yameniingia. Wakati huo bado naendelea kusoma kule kwa shekhe wangu wa Kisuni. Siku moja yeye shekhe bila kufahamu, yule shekhe wangu bila kufahamu ya kwamba kwa nini namuuliza swali hilo, nikamuuliza swali moja ya kwamba shehe, kuna watu wanaitwa Waahmadia ambao pengine tumezoea kuwaita makadiani. Hawa unawafahamu vipi na unawatambuaje, hasa kielimu, hasa kimaadili? Yule shekhe akanijibu ya kwamba mwanangu, wa Ahmadiyya ni watu hatari sana, ni watu ambao wana elimu kubwa sana. Hata mimi shekhe wako nipo tayari kupata elimu kwa Waahmadia. Aliponijibu vile, kwa kweli moyo wangu ukawa umeongezeka kupata msisimko na yakini nikaanza kuipata, nikaamini kabisa ya kwamba kama shekhe wangu amenitamkia hivi ya kwamba wao Waahmadia wana elimu kubwa, elimu ambayo hata shekhe wangu yupo tayari kufundishwa na Waahmadiyya. Kwa hiyo kwa nini mimi nisijiunge moja kwa moja na watu hawa? Lakini wakati najiuliza maswali haya yote, nilikuwa sijajua taratibu za kujiunga katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, na wala sikupata nafasi ya kumuuliza yule shekhe wa kata Bwana Abdul Rajab Mwambiko kumuulizia taratibu za kujiunga. Mimi nilifikiria tu kwamba utaratibu wa kujiunga basi mtu tu naamua kusimama na kujitangaza. Alhamdulillah, katika kipindi kile mimi pia nilikuwa ni mshiriki mzuri tu wa msikiti wa pale kijijini, msikiti wa Kisuni, kwa sababu baadhi ya mambo fulani ilikuwa ninayafanya mimi mwenyewe kama mwalimu pale msikitini, kwa mfano kusoma hutuba, kusoma mambo ya hitima, sijui kusoma mambo ya dhikiri na shughuli zote zinazoambatana na shughuli za Kisuni. Basi siku moja nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nilipoamka asubuhi nikaamua kuandika barua rasmi ili niipeleke kule msikitini, kwenye msikiti wa Kisuni, barua ambayo ilikuwa nimetoa maelezo ya kuwaeleza ndugu zangu waumini ya kwamba kuanzia leo mimi nimejiunga katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Ni kweli ile barua mimi niliiandika vizuri kabisa, nikamkabidhi katibu wa BAKWATA wa kijiji kile, kwa jina anaitwa Bwana Yunus. Nikamweleza ya kwamba hii barua mara tu baada ya sala ya Ijumaa na kuomba ukaisome, wasomee waumini wote. Shehe wangu ilikuwa hajui kitu chochote ambacho mimi nimekifanya, wala wazazi wangu hawakujua kitu chochote ambacho mimi nimekifanya. Hatimaye ile barua kweli ikasomwa mara tu baada ya sala ya Ijumaa pale msikitini. Watu walinyamaza kimya kuisikiliza ile barua. Ilipomalizika ile barua kusomwa, mtu wa kwanza kusimama ambapo alikuwa na kusudio la kuikanusha ile barua alikuwa ni shekhe wangu. Alisimama pale msikitini kwa jaziba kabisa, kwa hasira, huku anatetema, akatangaza ya kwamba kwa hakika leo ninajiona mtu dhaifu sana, mtu dhaifu hali, kutokana na barua hii ambayo imesomwa, na natamka kabisa ya kwamba naona ya kwamba elimu yangu ambayo nimemfundisha huyu kijana nimeipoteza bure. Ni kama vile elimu hii nimemfundisha mnyama wa nguruwe, jambo ambalo kwa hakika lugha hii ilileta fadhaa kwa baadhi ya waumini. Na baada ya kukaa huyu shekhe wangu kwa hasira alizokuwa nazo, ikabidi ile kauli ijibiwe na baba yangu mzazi. Baba yangu mzazi naye akasimama, yeye akakanusha ile kauli ya shekhe, akaeleza ya kwamba barua hii ni kweli ni ya mwanangu, lakini lugha ambayo ameitumia shekhe imenisikitisha sana, kwa sababu kama anatamka ya kwamba anaona ya kwamba hii elimu ambayo amempatia huyu kijana wangu ni kama vile amemfundisha nguruwe, mimi sina hakika kama nguruwe ana uwezo wa kumfundisha mwanadamu, isipokuwa nachojua mimi, kama ni nguruwe ana elimu, basi anayemfundisha ni nguruwe mwenzake. Kwa hiyo shekhe alivyotamka maneno haya, ye ajijue ya kwamba aliyemfundisha ni nguruwe na aliyetoa ile elimu ni nguruwe pia. Basi kwa hakika siku ile ilikuwa ni siku ya sokomoko katika ule msikiti. Watu walionisimulia ambao walikwenda katika siku ile ya Ijumaa, upande wa kina mama walikuwa wanalia wakihuzunika kwamba huyu kijana wetu tumemkosa, Kijana ambaye tulimtegemea katika mambo mengi sana. Lakini mimi sikuvunjika moyo. Wakati mambo haya yote yanafanyika kwa siku ile ya Ijumaa, huyu bwana kwa bahati mzuri siku ile ile usiku wake akaja kwa mkewe. Mimi sina habari. Huyu shekhe Bwana Abdul Karim Mwambiko alikuwa na kawaida ya alfajiri, sala ya alfajiri, alikuwa na kawaida ya kwenda kusali katika msikiti ule wa Kisuni. Siku ile akaamuka alfajiri kwa lengo lile la kwenda kusali pale msikitini, lakini akakatazwa na mkewe. Akaambiwa ya kwamba bwana, usiende, jana kulikuwa na sokomoko huko msikitini, na we bwana umetajwa huko kwamba ndio umekuwa tatizo la sokomoko lile. Ikabidi yule shehe amuulize mkewe kulikuwa na sokomoko la nini? Ambia, wewe huna habari? Huyu bwana Kaisi amejiunga na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, kwa maana jana amepeleka barua yake na ametangaza rasmi ya kwamba yeye kuanzia sasa ni Muahmadia. Yule shehe akachanganyikiwa, yeye akamjibu kwamba mimi ndio nilitakiwa niwe mtu wa kwanza kujua ya kwamba huyu bwana amejiunga, lakini mimi sina taarifa na wala sijakutana naye na wala hajaniambia. Basi ikabidi shekhe asalie pale pale nyumbani pake. Baada ya sala akaja nyumbani kwangu kuja kuniulizia. Akaniulizia kwamba bwana, mimi nimepata taarifa hizi kwamba ni kweli? Nikamwambia haswa, mimi jana nimeandika barua rasmi kuipeleka kule msikitini, na ile barua imesomwa na nimesikia zimejitokeza tafrani huko msikitini, akina mama walikuwa wanalia, basi baadhi ya watu wamepata fadhaa. Basi yule shehe akaniambia kwamba taratibu za kujiunga katika jumuiya si kwamba unajitangaza na kuandika barua na kuitangaza ile barua msikitini. Hapana, kuna fomu moja ambayo inaitwa baiati. Ile baiati akaitoa, akanionyesha, nikaisoma na akanielekeza taratibu za kujiunga. Basi mimi nikaichukua baiati, nikaisoma, nikaielewa vizuri. Siku sita nikaamua kujaza baiati. Nakumbuka ile ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 1990 ndipo nilipojiunga rasmi katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Baada ya pale, kwa kweli nilianza kupata upinzani kwa namna moja ama nyingine, upinzani ambao kwa hakika mimi nililazimika kuondoka katika maeneo yale kwa sababu nilishindwa kupata sapoti. Nikaondoka katika maeneo yale, nikahamia katika mji wa Mtwara. Mji wa Mtwara kuna mama yangu mzazi anaishi. Nilikimbilia rasmi ili niweze kuja kupata hifadhi kwa mama mzazi. Lakini kwa bahati mbaya nilipofika katika mji wa Mtwara, zile taarifa wakazileta huku Mtwara kwa mama. Mama alikuwa hajui ya kwamba mimi nimejiunga katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Na ni kweli nilipofika katika mji wa Mtwara ikabidi nijishirikishe pamoja na ndugu zangu wa Ahmadiyya. Wapo akina mzee Saidi Kongowele, akina mzee Manzi. Wao nilikuwa watu wangu wa kwanza kabisa kuwatembelea majumbani mwao na kuwapa taarifa ya kwamba mimi nimejiunga katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Upinzani ule ukaongezeka, joto lile likaongezeka kiasi ambacho hata baba yangu ambaye ni baba yangu wa kambo wakawa wamemchochea ili anifukuze pale nyumbani. Basi ni kweli yule baba yangu wa kambo akaamua kunifukuza pale nyumbani kwa maelezo tu ya kwamba mimi ni kadiani, mimi ni kafiri, nimejiunga na watu makafiri, kwa hiyo mimi sitaki ukae ndani mwangu. Basi lile nikawaeleza ndugu zangu wa Ahmadiyya. Basi wa Ahmadiyya na wao wakafanya utaratibu. Kulikuwa na mzee wetu mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, Mzee Ramadhani Marunda, Mwenyezi Mungu amuweke mahala pema. Mzee huyu kwa hakika alikuwa na imani ya ajabu kabisa. Yeye akaniomba badala ya kuendelea kukaa kule nyumbani kwa mama, basi nikakae nyumbani kwake, na akanipa kazi moja ya kuwafundisha watoto wake. Basi mimi nikakubali, nikaamua kuhamia nyumbani kwake, nyumbani kwa mzee Marunda. Basi nikaendelea na kazi ile ya kuwafundisha watoto. Hatimaye baadaye wakaniomba ndugu zangu wanajumuiya wa Mtwara, basi kwa kuwa hakukuwa na mwalimu wa jamati, basi mimi niweze kukaimu nafasi ile. Basi mimi nikaendelea kuwaongoza ndugu zangu na kufungua darasa pale, ikawa nafundisha watoto wa Kiahmadia na kuendelea kuwaongoza ndugu zangu katika sala mbalimbali za Ijumaa na sala zingine. Namshukuru yule mzee, niliishi naye kwa wema kabisa. Baada ya pale, yule mzee akaniomba ya kwamba pamoja na shughuli hii ya wewe kuendelea kufundisha, lakini pia ninakuomba basi ni kushirikishe katika shughuli zangu za kibiashara. Basi nakumbuka mwaka 92 huyu mzee akanituma akanikabidhi biashara yake ya chumvi. Ile chumvi ilikuwa ni nyingi kabisa. Aliniomba niende nikaiuze katika mkoa wa Ruvuma, yani huko Songea. Ile chumvi ilikuwa kama tani 46. Basi mimi nikaondoka na ile chumvi nikaenda kufanya biashara katika mji wa Songea na wilaya zake, hasa wilaya ya Mbinga. Basi baada ya kumaliza biashara zile nikalazimika kurudi Mtwara, lakini nilipofika katika mji wa Songea kule nilikutana na Maulana Sheikh Bakri Abedi Kaluta. Nilipoishi naye pale akakiona kipaji changu, yeye mwenyewe akaniomba ya kwamba badala ya wewe kuendelea kufanya biashara, mimi ninakuomba ungekuwa umepata elimu ya kidini zaidi, ukaenda katika chuo chetu cha Morogoro, baadaye ukawa mwalimu wa jumuiya. Jambo ambalo mimi kwa hakika nililikubali kwa sababu nilivutiwa sana na elimu ya Sheikh Bakri na mijadala ambayo alikuwa anaifanya Sheikh Bakri katika mji ule wa Songea. Mimi nilivutika, nikaona kwa nini na mimi nisiwe kama Sheikh Bakri, mtu ambaye anahubiri na mimi ikawa nahubiri, ikawa najadiliana na watu, jambo ambalo kwa hakika nililikubali moja kwa moja. Lakini shehe nikamwambia kwamba kwa kuwa nina dhamana ya biashara hizi, basi nalazimika kurudi Mtwara. Nikamkabidhi mzee Marunda biashara zake, alafu baada ya hapo nitarudi tena katika mji wa Songea. Nikafanya hivyo, nikarudi mara moja Mtwara, nikamuaga mzee Marunda kwamba mimi narudi katika mji wa Songea, nikaendelee na masomo na Sheikh Bakri. Nikarudi katika mji wa Songea, Sheikh Bakri akanipokea, nikawa kama ni mwanawe pale msikitini, ilikuwa naishi naye pale msikitini. Wakati huo naendelea na kusoma. Mwaka 96 nikalazimika kwenda Morogoro chuoni, nikakaa pale chuoni. Maulana Mbashiri Mkuu akaona kipaji changu, kwa sababu mwanafunzi akienda pale ilikuwa anakaa miaka 3, lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, baada ya Mbashiri Mkuu kuona kipaji changu, yeye akanieleza ya kwamba huna haja ya kukaa miaka 3, bali utakaa mwaka mmoja, kwa sababu ninaona mambo yote yanayokidhi kwa ajili ya mwalimu wa jamaati, mambo hayo yote yamekidhi, isipokuwa wewe kwa mwaka huu mmoja utakuwa umejifunza tu baadhi ya nidhamu fulani za jamaati. Basi hata ule mwaka mmoja kwa kweli haukutimia. Siku moja tu ikawa nimeona amekuja pale mzee wetu mmoja, mzee Ali Salum Nendekile.
ambaye alikuwa ni mzee wetu maarufu katika jumuiya, ni mkongo katika jumuiya. Yeye akaja pale chuoni akawa amemuomba principal wa chuo, wakati ule alikuwa shehe wetu pale, Shehe Maulana Abrahman Kani. Yeye akamweleza ya kwamba mimi nimetumwa na Amiri na Mbashiri Mkuu nije kumchukua huyu mwanafunzi anaitwa Kaisi Ali ili nianze kufanya naye misafara mbalimbali ya mahubiri. Basi tukaondoka pale Morogoro tukatembelea sehemu moja, jamati moja inaitwa jamati ya Ifakara. Kule tulitembelea sehemu mbalimbali, tulienda mpaka Mlimba kwa ajili ya kufanya tablighi. Basi tuliporudi, mimi niliamini ya kwamba narudi moja kwa moja chuoni na kuendelea na masomo. Basi huyu mzee ikabidi arudishe taarifa kwa Amiri na Mbashiri Mkuu. Wakati ule Amiri na Mbashiri Mkuu alikuwa anaitwa Wasem Ahmad. Kwa hiyo mara moja nikaambiwa ya kwamba basi wewe utakuwa umeshafuzu, mara moja kituo chako cha kwanza kabisa tutakupeleka Mbinga. Basi mimi nikatoka pale chuoni nikapelekwa moja kwa moja Mbinga, ndicho kilikuwa kituo changu cha kwanza cha kwanza kufanyia kazi. Hii ilikuwa mwaka 1997 ndipo nimeripoti katika jamati ya Mbinga. Pale Mbinga nilikaa mwaka mmoja. Mwaka 1998 nikahamishwa pale Mbinga nikapelekwa Dar es Salaam katika jamati moja ya Kitunda. Lakini pale nilielezwa tu ya kwamba unasubirishia tu baada ya kupita Jalsa Salana ya mwaka ule, basi nitakuwa nimepelekwa Nachingwea moja kwa moja. Mwaka 1998 nakumbuka, baada ya jalsa ilikuwa mwezi wa 10, ndipo nilipowasili katika jamati ya Nachingwea. Alhamdulillah, katika jamati ile wanajumuiya walinipokea vizuri kwa bashasha na nilishirikiana nao kwa muda mrefu katika kazi nyingi za mahubiri na kazi zingine. Jamati ile kwa hakika ni jamati kongwe, ni jamati ambayo kwa hakika nilipata uzoefu mwingi sana, kwa sababu kuna wazee maarufu pale ambao wanaijua jamati mzuri. Nilishirikiana nao kwa vizuri kabisa, na Nachingwea niliishi kama miaka 8. Mwaka 2005 tulipata baraka Tanzania ya kuja ugeni mtukufu, ugeni mkubwa wa kidunia, Hadharati Khalifatul Masihi wa tano aliitembelea Tanzania. Kwa bahati mzuri na kusini pia Hadharati Khalifatul Masihi wa tano alitembelea, tukapata baraka hii ya kutembelewa na huzur. Wakati wa maandalizi ya kabla hajafika khalifa mtukufu, basi tukatembelewa na Amiri Saibu. Wakati ule alikuwa Sheikh Faizi Ahmadi, yeye alitutembelea Mtwara kuja kufanya maandalizi kwa ajili ya kuja khalifa mtukufu katika maeneo ya kusini. Tukafanya naye kikao kwa walimu wote pamoja na shekhe wetu wa mkoa. Basi kitu ambacho alitueleza pale Amiri Saibu ya kwamba nyinyi watu wa kusini mmepata baraka kubwa sana, mmepata bahati kubwa sana ya kutembelewa na khalifa mtukufu. Amiri Saibu akatueleza ya kwamba muujiza wa kwanza mtakao uona ambao hamjauona mara tu atakapokuja khalifa mtukufu. Khalifa mtukufu ni mtu ambaye usoni kwake inatoka nuru, na muujiza huu mimi nakuelezeni mtakuja kuuona. Mimi kwa hakika Kauli ile niliisikiliza, lakini sikuiamini ya kwamba inawezekanaje katika sura ya mwanadamu nuru ionekane. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu kama ni rangi, si tunawaona ni Wahindi tunakutana nao, lakini hatuoni kwamba nuru inang'aa katika nyuso zao. Kwa hiyo jambo lile mimi nilikuwa nalo rohoni mwangu na nilikuwa nasubiri siku ya siku ili nilishuhudie kama ni kweli kwamba nuru hii itaonekana kwa halifa mtukufu. Basi siku ya siku, siku ambayo amekuja halifa mtukufu, basi tukajiandaa kwenda uwanja wa ndege kwenda kumpokea. Tulipokwenda uwanja wa ndege, kwa bahati nzuri mimi nilikuwa na watoto wa madrasa, watoto ambao niliwaandaa kwa ajili ya kusoma shairi mara tu halifa mtukufu atakapoingia katika mji wa Mtwara. Kwa hiyo mimi wale watoto niliwapanga mbele kabisa, ambapo atakapotokea halifa mtukufu basi mara moja wale watoto waanze kuimba lile shairi pamoja na kasida mbalimbali. Ndege ya halifa mtukufu iliyembeba ikawa imeingia katika mji wa Mtwara. Halifa mtukufu akawa ameshuka. Wakati sisi tunajiandaa, halifa mtukufu alikuwa katika chumba cha mapumziko. Basi wakati tunaendelea kumsubiri halifa mtukufu, kabla hajatoka katika kile chumba cha mapumziko, kwanza wakatoka walinzi wake kuja kuhakikisha mazingira kama yamekaa sawa. Baada ya hapo, halifa mtukufu akawa amejitokeza. Jambo lile la kung'aa nuru usoni kwake mimi mwenyewe nililishuhudia dhahiri kabisa, jambo ambalo kwa hakika mimi nilipata shida sana kuangalia uso wa halifa mtukufu ana kwa ana. Ile nuru ilinisumbua kwelikweli kiasi ambacho nilishindwa kabisa kuangalia uso wa halifa mtukufu ana kwa ana kutokana na ile nuru ambayo ilikuwa inawaka katika uso wa halifa mtukufu. Jambo hili kwa hakika lilinikumbusha aya moja ndani ya Qur'an tukufu inayosema ya kwamba kama mkimcha Mwenyezi Mungu basi atawapambanulieni alama ipambanuayo. Aya hii kwa hakika ni aya ambayo ilidhihirika moja kwa moja kwa halifa mtukufu ya kwamba kumbe mcha Mungu hutakosa kumjua, ya kwamba utakapokutana naye ni lazima kabisa ya kwamba moyo wako, akili zako, vyote hivi vitakiri ya kwamba kwa hakika mtu huyu ni mcha Mungu. Kwa hiyo halifa mtukufu baada ya kuwasili katika maeneo ya msikiti wa Mtwara, kwa hakika katika maeneo yale msikiti ulifurika watu ambao kwa hakika walijawa na furaha kubwa sana kutembelewa na halifa mtukufu katika mji wa Mtwara. Kwa hiyo kwa hakika jambo lile mimi liliniongezea imani maradufu, kuamini kabisa ya kwamba ni kweli kabisa ya kwamba jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya ni jumuiya ya Mwenyezi Mungu, na leo tumekutana na mtu mcha Mungu ambaye kwa hakika yupo kwa ajili ya kusimamia sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo kwa hakika katika zingine za Waislamu baraka hii hawanayo ya kumpata halifa wa Mwenyezi Mungu. Niliendelea na imani hii kutokana na mambo mbalimbali ambayo ilikuwa nayapata ya kusisimua kupitia katika jamaati hii. Bado imani yangu iliongezeka na ilipata uimara wa ajabu.